Je, wajua? Kama ulikuwa humjui mzee mwenye vituko zaidi kuliko wazee wote duniani ni yupi? Wacha nikufahamishe. Mzee mwenye vituko zaidi kuliko wazee wote duniani ni Mzee Makamba. Mzee Makamba ni miongoni mwa wazee waliobahatika kushika nafasi nyingi za uongozi enzi za ujana wake, zikiwemo nafasi za katika chama kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia nafasi kwenye serikali kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kadhalika. Lakini licha kuwa ameshika nafasi mbalimbali, ni mzee mwenye vituko zaidi kuliko wazee wote duniani. Akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa akitoa agizo lake leo, kesho utamuona mtaani tena kavaa pensi na kofia, anatembea kama msela kukagua agizo lake kama linafuatwa. Watu wengi wa Dar es Salaam wanamkumbuka. Wakati fulani akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipiga marufuku baa kufunguliwa asubuhi asubuhi. Alipotangaza hivyo siku ya tatu akapita mtaani kuangalia agizo hilo limefuatwa. Sasa akiwa mtaani akakutana na baa moja iko wazi. Alipoiona alishuka kwenye gari yake kwa mbali na hiyo baa, huku akiwa akavaa pensi na kofia kubwa iliyofunika sura. Alifika kwenye baa hiyo huku akiwa mlinzi wake kamwacha kwa mbali na kumzuia asikaribia alipo, kwani watashtuka. Alipofika alikaa kwenye kiti na mhudumu kama kawaida akaja. Alipofika mhudumu, bila kujua kuwa yule ni mkuu wa mkoa, akamwambia, karibu, unahitaji nikuletee kinywaji gani? Makamba akaagiza bia na yule dada akaenda kuifuata. Aliporudi tu kumletea ile bia, pale pale Makamba akatoa kofia na kumwambia, mimi ni mkuu wa mkoa, unanipa bia sasa hivi? Nilisema nini kuhusu kufungua baa asubuhi? Pale pale baa ikaamriwa kufungwa muda huo huo, na wafanyakazi wote pamoja na mmiliki wa baa wote walikamatwa. Kama hiyo haitoshi, Mzee Makamba ametoa tena kali ya mwaka. Akiwa Dodoma, baada ya kuulizwa na mwandishi kuhusu swali la umeme, Mzee Makamba badala ya kujibu swali, badala yake swali hilo lilionekana kumchafua na kuamua kujibu kwa hasira kuwa hata nyumbani kwako shida haziishi, inaweza kuwa kataa chumbani, lakini sebleni au chooni pakawa hakuna umeme. Chama hiki kimefanya makubwa kabla ya kuomba umeme mkubwa, kuweni na shukran na umeme mdogo mdogo huu mnaopata. Watanzania kuweni na shukran, alisema Mzee Makamba huku akiondoka kwa hasira. Ni kweli uzee ni dawa, lakini kwa uzee huu wa Mzee Makamba, haki ya Mungu sio dawa bali ni sumu. Shukrani kwa Babe wa Kivita na historia ya dunia. Ukuu wa Mwafrika na udumu ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Mzee Makamba, nchi inakabiliwa na ukosefu wa maji na umeme, lakini wewe unasema mambo yako vizuri. Haya matatizo ya wananchi wewe au
Kwako nyumbani hauwaki. Kuwa na shukurani.
Sawa, turudi kwenye
Na kuambia nchi ni kama nyumba yako. Nchi ni kama nyumba. Huwezi kuwa na vyote humo nyumbani. Una watoto 7 wanakwenda shule, huyu kaptula imechanika, huyu bado huna hela, utasema walimu nsubirini leo nimnunulie huyu. Nchi ni kama nyumbani. We nyumbani kwako umemaliza yote, baba yako amemaliza yote, mimi sijamaliza. Unaitaka CCM ingie leo imalize? Ni chama gani hicho? Kama haya huelewi, hutaelewa ya mtu mwingine.
sawa,
Kwanza kuanza neno na lakini si sawa sawa. Lakini ni kiungo cha ubishi. Kama unajenga hoja, jenga nini? Usianze sentence na lakini. Lakini ni kiungo cha nini? Cha ubishi. Wewe hukusoma? Na kuuliza hukusoma mpaka wapi?
Nimesoma chuo kikuu.
Umekijenga na baba yako? Na kuuliza twende kwenye hoja, umesoma wapi?
Turudi kwenye hoja. Turudi kwenye hoja. Matatizo ya nchi kwa sasa, kwa mfano wewe kama katibu mkuu mstaafu, kama katibu mkuu mstaafu Mzee Makamba.
Twende nakuuliza umesoma wapi? Nakuuliza swali, hukusoma? Hukusoma?
Sawa.
Mzee Makamba, labda
Sisi miaka hiyo ya 60 tumeshinda, vyuo vikuu hakuna. Leo wewe umekwenda chuo kikuu unasema nchi ina matatizo, umekijenga na baba yako.